Akomba wambama na ibeto.
Kubwa Rashidi Babwelwa. Rashidi Babwelwa. Sawa, tunafika kipindi kizuri sasa cha kuita mwenyekiti wetu wa Bashe Ala. Atakaribia na tutamkaribisha kabisa kwa kupiga makofi ya mingi sana. Tumuone. Karibu President. Tusikie machache yenye atatuambia. Tupige mikono.
Natosango osherehe yabo imanyana.
Kwa kualikwa na nyumba ya Ebolela ili tuweze kusherekea pamoja katika undugu.
Nikyo buchibwa Alonda Etongano Jean.
Anaitiwaga kwa hayo majina Etongano Jean.
Mwalo omba bolombochi muno mwa mwachi wesato tarehe mabela chisato ano Elemyonga.
Walimpatia uongozi kwa hizo tarehe ambao ametaja hapo.
Turabale ana yona kakelo lumbakato awo numa.
Wanaweza wakaomba samahani kwa sababu wamefika nyuma.
Sababu yelo numa yachangana na shida ya yono obandana mwechi wa utomwiwa.
Kilichosababisha wafike nyuma ni hizo habari zimetoka huko Chonu kwa habari za kilio.
Byawezekana ni ole otu.
Ilisababisha mpaka afike eko.
Na byawezekana ni be anolo nusu.
Na vilienda kuwezekana vile vile awe mahali hapa tena.
Na muwe bolela. Enge tola tenda.
Na lingine tunaweza kusema
ono eria echo ano pashu ya ihigwa nalo shinyaka lose.
Ili ambalo limefanyika hapa, ili ambalo limefanyika hapa litatembea mtambazo wote wa barabara.
Kuigwa.
Litaigwa na watu wote.
Na muwe bolela bili mwetano byachelala bichangwe.
Hivi vinafanyika hapa ni lazima vifatiwe.
Lumbakano she alalolo obana iwe.
Walikuwa na renyo
bana bela hano Elemyonga.
Na wakapangilia itakuwa hapa Elemyonga.
Bato walo changela babele yeta iwe.
Watu waliochangia wawili kuanzisha harakati hizi
ebele numwe to Mwambamba.
Ilikuwa humu humu Mwambamba.
Numba yechiba.
Mnyumba ya Echiba.
Lakini abo waloloba.
Lakini wao walisaulika.
Bakilo tumiela bala.
Walienda kufanyizia baraka.
Bachangelela.
Benye walifatia
ibeto ba olo Ebolela.
Ndio sisi wa Ebolela.
Naba no mwa eta achi angeni.
Na nyinyi mmefanya kazi
na byacheleli changwa.
Na lazima ifatiwe.
Nkapike maasa bashebolela. Lumbakano mone amasho masho na masho butushimungo sauti nosi.
Hapa pameonekana sura za wababu zetu zenye zilikuwa zinasikilikana tu kwa sauti, lakini leo ziko macho kwa macho.
Ono mwenyekiti ngrupe ala nosi.
Walikuwa wanazungumza naye ku sauti ya ala tu, muita kisirisiri.
Twashibo chini box Ini box.
ini box.
Tona tochana.
Wakaulizana wao kwa wao.
Wana tochine obole tate yole wane mtu yole wane molo.
Akamuuliza, wewe ni tateni mkuu wangu ama ni mdogo wangu?
Nana mtocha ine. Ala.
Na wewe ni nyumba gani mubashi ala?
Ala tenda ine.
Muuliza, unajua Pasteur Revera Ebolela?
ini Nile nake bino.
Aseme niko naye hivi.
Ocho yuwane mtu.
Yeye huyo ndio mdogo wangu.
Nashinka ala ni bo bibi byolo no abe mto obole wane mo.
Na hivyo huyu ndio mdogo wako, wewe ni mkubwa wangu.
Na biyo tola njibota na mbolo na mto.
Na hivyo ikaanzia hapo
na oshiro telefone.
Na ilikuwa kutelefone.
Na sokerwa manga.
Na hivi sasa ni mkono kwa mkono.
Msemi wano nabanibwe. Msemi wane onabanibwe.
Msukumo wake unaweza kuwa
numba chochi chaloshe ala.
Nyumba zote za Bashi ala
chishina eta iwe.
Zenye hazijafanya jambo kama hili
babale e a Elemyonga.
Wakopea hapa, kila mtu aende anakopea hapa.
Kongwa bashira ochi batenda bo obana iwe mobane lole tata.
Amesikia hawa nao wanasema kama watakuwa na renyo kama hii au mkusanyiko kama huu watakuwa nao hapa hapa Elemyonga.
Na muwe bole e. Bashi ongo.
Bashi ongo
mube Elemyonga.
Mube Elemyonga, mukue Elemyonga.
Amachina na bato ikiwanja kila eto.
Chini Ya watu wengine ndipo kingine kinapoanzia.
Betu bashiala
Sisi Bashiala
tole na mboka chibele cha molo.
tuko na miji miwili mikubwa,
Tole na nele manga wetu,
tuko na Naele Manga kwetu na tuko na Elemyonga.
na tole na ele nyonga. Ganuna mwabolela. Chinge chose chishile mboka chiya to ingele ingela.
Zingine miji zinakuwa ni miji za kwenda tunaingia ingia tu.
Chwakanya bolombochi bwale ushebolela.
Wameshukuru uongozi wa Ebolela
Iombele cha bweto walongo bose lumbakato bomone.
kwa kuweza kukusanisha nyuso zote za Ebolela kwa sababu zionekane, wajuane.
Abe cha muwatilichi.
Mungu awabariki.
Na muonyaka. Eyala. Ndamba. Ebolela e.
Hey.
Ebolela oye!
Oye, oye, oye.
Daleli ongwa. Daleli wotwa. Daleli wotwa. Makola no tinyaka e.
Mbaya
Ache
wenye wivu
wajinyonge
na utasema mchana utalala.
washasela ilete
Kwa sasa era elete
omtema ole akamba.
Ebolela Ebolela mikono juu sievo. Sawa, hivi tuna Zambia. Tutaingia na maswali. Tosuingela
Mwipocha
bo tutangu aja kwanza wenda ule mtu anaandika namna gani?
habari mbalimbali.
Habari mbalimbali misao tu tunaonda mtu shibangwela unu tako kote twashane ele twashi a ango na banemu emu pendekezo wala emu mamo malinga fulani tu ukabila dakika 5 na tuna batu banga dakika 2.
Dakika 2.
Dakika 2 tu. Aseme
Tie saa ile mbili muirespecte.
Tu respecte ni dakika 2 tu. O eta wa ole unatendi chichi tu. Kisha tuingile na maswali. Ngi ole mtu nabana maswali ibana tocha.
Maswali
Tuache maswali. Sawa. Mbo maswali ta ole mbo twaola ngi ole mtu shilini kambo pendeke.
pendekezo mamboka
Maminji.
mamiji
Ole ne ele na ele nyonga.
huko na ele na Elemyonga.
Na tumulola anu banele tibaula anu.
Anatazama wanaele hawakufika hapa,
Tumona ite yazu yebo olya. Bale mbakanishile o ayete na chule ayete.
anaona kinachoweza kuwaziwia
Ule balwachi ba itake mbombo sana ba itake na obakana ma.
huko wagonjwa wasiokuwa wachache.
Na ina mona ite eyo yazu ya batu ba isaka ne eli chula anu.
Kuna uwezekano hilo ndio limewaziwia kutokuja hapa.
Ule mwana achi watata konde.
Huko mwelekazi wa Tata Konde.
Ewe ale lwachi biyo nashikila ale lupitalo tana ulana.
Basi hizo ni habari za wagonjwa.
Ule mwana wa tata kondo maki ule mela wa tata na kongizwa muba mpaka alo maombi na sitamu wala taumbuka.
Sasa hizo ni habari tu za magonjwa magonjwa,
Na hiyo yetu mama watu wane ele tiba ule Mungu tunabakubelela.
na ndio maana hao wandugu hawakufika.
Na wila obi.
Sawa.
Sawa, tupige mikono.
Ine nikuchibwa ma alo eninga Serafe.
Yeye wanamuita kwa majina ya Ininga Maano Serafe, mtoto wa Ininga,
Ni mwana weninga. Mcholo wa ishimbo mbewa.
mjukuu wa Ishimbo Mbobewa.
Niwe naishe ona eli ona saka chinu kuchibele sina emita ela amo makulu bi.
Alikuwa anaishi huko huko naye ele umande haujamkauka kumiguu.
Ibochwa. Ibochwa lungu.
Anamuitaga Esengi, mtoto wa Emmanuel.
Ine pendekezo yani litale nibo hano.
Yeye
Eno familia yose lehana.
pendekezo yake kwa hii familia yote yenye iko hapa,
Ashilengi ayengwe nyumba itushimango sangana ya molo mbakalwa ng'anji. Mango longe tunacho sangana longe olo wakati ya mbula. Lakini twa yane nyumba lumbaka bino hano bino ngeshe wakati ya mbula bino tushitwangai.
pendekezo lake ni hilo, pajengewe nyumba ambao watu wanaweza kuwa wanakusanyikia.
Na babe emunima wa president mbaka hata beto bana bamango engelecha nibo o ni mwanzilishi wa eno ikundi yano eto bashe.
Sawa, wamjengee presida wetu monima ili kumbukumbu kwa watoto wetu ya kwamba yeye.
Ni Salima Rashidi, mtoto wa Rashidi Francois pa Uvira. Mi pendekezo yangu nilikuwa nasema hivi, Sasa tulikuwa tunakuya huku Kutanganyika huku. Niliona wanajenga jenga nyumba za mzuri huku. Sasa mimi pendekezo yangu ilikuwa hivi. Watu wangekuwa wanajenga nyumba za mzuri kubarabara. Njoo mungini ipendeze. Asante.
Chila nyumba cho chinaloengwa ono mboke inalotakala. Kwa hiyo nyumba chiyengwe ono. Sasa maparsele sasa kule ziko na ba mwenye nazo
Huwa na pendekezo yake,
Tumuundilo chenibo ya Kendome Joseph.
amependa kuonyesha kwamba kaka yake, baba yake mdogo Joseph,
Ya Kendome Joseph.
wote ni bamazina, ndio sawa, kaka yake
Umo Joseph ale seki onge Joseph ale ya Kendome. Ale na projet ya anja bino
baba, kaka yake Joseph naye iko na projet yenyewe anatafuta kuanzisha hivi hapo kubarabara, atajenga nyumba nzuri sana.
abalabala oyenga numba yangene sana. Yake market yalo cha numba yangene.
Pendekezo uba mwicho.
Pendekezo lake kwa jomba zake,
Ule watenda mbele atenda ne bwana yengwe numba ya sale ya msangano wa
yule mwenyewe alisema mbele, alisema kwamba hapa pajengewe sale,
sasa ine mane malinga malinibo witende elamala malinga
na yeye kwa wazo lake la kuchangia na lile wazo,
lumbaka bimona kila mara pesa cha kuma
kwa kuona pesa ni ngumu,
tuna Mungu nonda faranga tu ateleti obila bale malo
tunaweza kuwa na ile aptitude ama zoezi ya kuwa tunapendelea kuombaomba pesa kwenye kuwa nje, vinaweza kuwa kama vile vigumu.
binabe bya tukumina manga nde hano etwe la sale atumi wene ichiba ya eswe ichuka eswe lumbaka batu banasangana bana omani ya bwichiba batumi echi hano batumi we ichiba ya eswe mwicho sana
Hapa pajengewe hiyo sale, pajengewe na hicho kiziwa cha kufuka samaki. Hapa mwa hii lupango pajengewe kiziwa cha samaki.
echiba ichutuchukeswe sasa lumbaka tuna Mungu obani tole hano atabange banasangana bania boyo omahala yabakwateleti benu namwibochwa na imalenga mane lumbaka tatushibitwa omani bo tusu etarenyo bale ono tona nsada ole no tona nsada ole hapana tona yo omahala na yo tu ateleti mbaka ele yano.
Ndiyo, pendekezo lake ni la hapa pajengewe kisima cha samaki. Hata mgeni anakuja usiku ni kudumbukiza tu mkono mule, na kabambi walikokea natoka mule, bana mchomea na bana msongea na bugali.
maoni abaikatalaki. Si ndio vile? Baandike andike kule. Pigia mikono jamani. Karibu sana. Ajipresent.
Ala oye!
Oye.
LCT oye!
Oye, oye, oye.
Sawa. Kwa majina ninaitwa Pene Musimbwa, lakini watu wengi wananiita Solution, wengine wananiita Je connais le Congo.
Najua Kongo.
Ndugu zangu, ni furaha sana kuwa pamoja, lakini kitu nitawaambia, wazee wanasemaka mlelwanda aluki wanja umbuka umbuka. Na kwa sasa ni wakati wa kuamshana na tumeamka. Vijana wa Elemyonga wanaamka. Tutafanya ile ambayo tunaweza, tutafanya.
Tupige mikono jamani.
Nimesikia watu wamezungumza sale sale, sikupenda kuahidi, sina kitu, lakini na moyo na tutafanya. Kwa sasa ngambo ya pili kwa ndugu wetu wa Shitando kuko uwanja wa mita 100 nimenunua pale, na patafanyika miradi mingi kupitia shirika tunaita Copades, Fondation Copades, Convention pour la paix, la démocratie et le développement économique et social. Ni shirika nimeunda mimi na niko entièrement contribuable wa Kabambi, na ni hiyo tutaenda kuexecute maprojet mingi Mungu akitupatia uhai. Tunaomba kwa jumla Elemyonga mutupe nguvu, kwa sababu wale ambao walipewa nguvu munaona gisi wako wanafanya kwao.
Na sisi hivi sasa macho yetu yote, masikio ni Elemyonga. Hatutalala, tutapambana kwa kutia Elemyonga kwenye hatua ya mbele, kuanzia kujenese sporo na mambo mengine. Elemyonga oye! Elemyonga oye! Nitamalizia tu kaneno kadogo, nilibaki na deni hapa Elemyonga. Wamama niliwaidia nitawauzia piese 10 za nguo, nafikiri vile kwenye kampeni. Na waomba razi, lakini munipe miezi 2 mtazipata.
Pamoja na nyote ambaye Mwenyezi Mungu amejalia kuwa mahali hapa. Mimi maoni yangu ni moja kwa hii famille Ebolela ya hapa Elemyonga. Maoni yangu moja ni hii, kwa sababu huko kwetu Burundi inafanyikaga, watu wa familia Ebolela wanakusanyika mahali sehemu moja, wanajadiliana juu ya familia yao. Inawezekana na Elemyonga ikawa hivyo, lakini hatukujua. Sa maoni yangu chini chini, basi kwenye mwezi moja au mbili, familia Ebolela wanakusanyika, wanafanya kikao kwa ajili ya kutizama mwelekeo wa familia kwa upande wa Elemyonga imefikia wapi, na baada ya kikao yao inaleta ripoti ndani ya grupe ya Ebolela ya WhatsApp. Hiyo ndio maoni yangu. Ume Fataki Monga.
Sawa.
Tena kila mara nikifika humu Elemyonga na kuaga nalisema kila siku, kila mara, sisi ni watu, hatuwezi kufananishwa na nyama za mpori. Lazima penye kuwa mtu paonekane panafanana na kuwa mtu. Kwa nini tupende kujifananisha na nyama? Pendekezo langu ni kwamba huyu mji si mdogo kama tunaweza kujenga msheria. Sheria gani? Hata mnaweza kuwa barabara tatu za kutoka kule juu na kufika Kutanganyika, zitasafisha mji kwa sababu zitakuwa zinatia mipaka ya manyumba na kila mtu atakuwa mwepesi wa kusafisha parsere yake. Lakini kwa sababu ya kutokuwa mabarabara ya kutoka huku barabara kuu kushuka Kutanganyika, batu wako wanajenga jenga gisi nyama za mpori zinajengaka. Situkane mtu, lakini nafananisha kwa sababu nyama zinakuwaka na jina yake ni nyama na mtu anaitwa tu ni mtu. Nyama za mpori hatutajipatia jina la mtu na inaitwaka tu nyama. Lakini kama tunaweza kusafisha mabarabara, hata zinaweza kuwa barabara tatu ine, kwa kweli watu wakijenga tu saa gisi hizi nyumba mbili zenye naona wanajenga hapo na barabara zinashuka vizuri, mji utatakata, kwa sababu tutatia hata matala zenye kushuka Kutanganyika, ingine barabara tunashusha matala Kutanganyika, na mji utaitwa ni mji. Unaona, ni lazima kwa kweli jina hili la mji Elemyonga tulibadilishe. Hata watu wenye watakuwa wanapita watakuwa wanasema hapa pako watu wenye wanapenda mwingine yao. Lakini tukikuwa tunajenga kwenye kulikuwa tu shamba yako na njoo unageuza panakuwa nyumba yako, hauna lazima ya aveni ishuke. Nyumba hazitakuwa zinaonekana. Hata kama tunaweza kujenga nyumba nzuri, hazitakuwa zinapendeza. Na nyumba inapaswa unaijenga inakuwa inaonekana mumacho ya watu, njoo nyumba ya fulani ile. Nadhani njoo pendekezo yangu hiyo.
Au na
Kwake tunakutana. Mimi ningili Elemyonga tunakuwa tunakutana kwa kila tukio. Mimi kama nina tatizo, mimi kama nikiwa na tatizo, puisque kuna tatizo zile za kijamaa, mwenye anazibeba ni Baba Milingita. Yeye ndio anazibeba.
asimame tumuone.
Mimi sisemaki, yeye ndio anasemaka. Kama yeye akiwa na tatizo ile yenyewe haigusi kiroho, kama inagusa kiroho mimi siwezi ingia. Kama ni ya Ilombe naweza ingia pale. Mimi hapana, Ilombe siwezi ingia. Sasa tunakuwa tunakutana. Ile yenyewe alisema ba groupe sawa, tutaianza sasa. Lakini hii ndio ya muhimu zaidi. Na mwe ba Burundi, ba Uvira, ba wapi muibebe. Ibocho.
Kwenda kumkaribisha kwa vigeregere. Utema ole akamba. Utema ole akamba. Ole akamba.
Ja kwa mkutano wetu nikianzia presida wa emu ya Washiala ulimwenguni na wakubwa zetu, wadogo zetu, wajirani zetu, kila umoja wetu amejitolea kufika kwa hiyo mkutano, na bila kusahau wote wote mwenye yuko hapa ndani ya huyu ukoo wa huyu wa penye tunapoikaa hapa sasa hivi, na wakaribisha na nasema asanti sana kwa kujitolea kuwa pamoja nasi kwa siku hii yenye kila umoja alikuwa anaisubiri kwa hamu kubwa sana. Wakati tumeanza hii programu ya kukutana, tulizania kama tutafika kwa hii tarehe, na wakati tulifika kwa hii tarehe ilikuwa kama vile ni miujiza, na penye pako heri, penye pako kitu cha amani, Mungu anakuaga pamoja nasi. Mungu ametuelekeza, Mungu ametusafirisha kumasafa marefu tuliyotokea kufika hapa penye tulipofika kwa siku ya leo. Tumepita safari ndefu sana, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ametufikisha salama. La pili, siwezi nikasimama hapa bila kushukuru watoto wetu wanawake. Pako watoto wetu wanawake wa mwipa wetu wamejitolea, wameacha manyumba zao, wameacha makazi zao, wameacha kila kitu waliojitayarisha kukifanya juu ya kuwa pamoja na sisi wajomba wao na kuja kutizama kwao paliotokea wa mama zao na wa baba zao. Kwa hiyo nasema asanteni na karibuni sana, na ni mambo la kushukuru sana kabisa. Kwa kweli mkitizama hao watoto wao upwe zetu mahali walipotokea na mahali wanapokuja hapa, juu mtu anakuwaga anapata ile courage ya kusema, par exemple mtu anatoka hapa Elemyonga, ukimwambia mkutano uko Kinshasa, juu anajua Kinshasa ni mji mkubwa sana unapendeza, atakuwa na ile hamu ya kwenda kule. Ila mtu anakuwa na hamu ya kutoka Kinshasa aje kuona Elemyonga village, na anakuwa na ile hamu, anajitolea kwa hali yani kwa kila kitu. Ni mambo ya kushukuru sana ya kupongeza, na ninazidi kuwaomba waendelee na moyo kama huyo. Naam, kwa kusonga mbele, kwanza nilikuwa nataka kuwajulisha wale wote tuliokutania hapa. Tulifanya resolution ya kusema kama huyu mkutano tumeanza leo wa Washie Bolela hasio mwisho bali ndio mwanzo, na kila mwaka kila mwaka kila mwaka kwa huyu muda Washie Bolela toka tunakutania mahali hii ya hapa, na ndio maana nataka nikazie ile fasi, ile jambo alisema kama inatakiwa tujenge fasi ya kukutania conference, salle de conference. Kufatana na hiyo jambo tuliyosema tutakuwa tunafanya mkutano wa kila mwaka, na itatuomba kabisa tuwe na salle de conference. Hii salle de conference itasaidia sisi na kila mmoja wetu atataka kuwa anafanya conference hapa Elemyonga atajikuta iko na salle yenye itamfacilite kufanya ile conference hapa Elemyonga. Na Mungu akitusaidia kufuatana vile Pename alivyosema, na tukikaa si wote pamoja, Mungu atusaidie na atatusaidia, hiyo salle de conference itajengwa.
Piga mikono.
Terrain. On a besoin ya terrain. On a besoin ya terrain. Besoin ya terrain.
Besoin ya terrain, hatuwezi kuwa na besoin ya terrain ni mji mwetu. Labda tuko wageni hapa. Tuko wageni?
Hapana.
Ni mji wa nani hapa?
Wetu.
Sasa kama ni kwetu tutakuwa na besoin ya terrain. Labda nitakuwa na besoin ya terrain ya Burundi, nitakuwa na besoin ya terrain Zambia, nitakuwa na shida ya terrain. Kwetu niona besoin ya terrain. Niambie kwanza, labda sijui sikia. Mimi najisikia kama Elemyonga ni ya kwetu. Siwazi kama naweza kuwa na besoin ya terrain. Yes, tutakuwa na besoin ya terrain juu pako washirika, pako wakubwa wanaohusika na terrain. Ni mambo ya kuomba na sijui kama tunaweza tukanyimwa. Hiyo siwazii. Kama iko ni mambo ya administrative itazungumzia hilo swali. Mbo, swali lingine lenye liko crucial nilikuwa nataka kuzungumzia na Salima limezungumzia, kaka Juma limezungumzia, ni kuhusu majenzi. Ndugu zangu, Elemyonga Elemyonga ni mji ukitizama population yenye imetuma watoto wao nje, wako diaspora, tunaweza kuhesabia wako watoto zaidi ya 50, na tukijitolea kila mmoja wetu mwenye yuko na mtoto wake, yuko na kaka yake nje, akimshurutisha kumwambia wewe, vyovyote unayofanya huko jenga nyumbani, hii Elemyonga itawaka, hii Elemyonga itakuwa na itazidi na Mboko, itazidi na Baraka, itakuwa na compare. Sasa tatizo tuko nayo, na hiyo tusifichane. Tukingaiki na ile mambo ya kiasili ya zamani ya kusema nikijenga nyumba nzuri Elemyonga wataniua, wataniroga. Sasa unakuta mtu yuko Amerika anaamua kwenda kujenga Baraka. Sasa unaambia Baraka na Elemyonga paka kilomita ngapi? Huyo mrozi, huyo mchawi ataanza kuacha kuoga kujenga Baraka. Si Baraka. Sijui kama hapa Lweba ule uchawi hauvukaji Lweba kwenda Baraka. Hiyo ni esprit tunapaswa kufundisha tujifundishe na tufundishe wa ndugu zetu kusema kama majenzi mchawi hata kuroga ama hata kuua juu ya kujenga. Ni maendeleo yako. Hata huko kwenye huko Amerika akikutaka kukukula atakukula, atakufuata kula atakukula. Kwa hiyo tujitahidi, tuambizane, tujenge kwetu. Kama mnaona nchi zingine zinaendelea na wakaaji wa ule mjini ndio wanaendeleza ile fasi. Elemyonga, damu ya Elemyonga inapasha endeleza Elemyonga. Hivi hawa wamesha kuanza kujenga hapa chini, wamesha kuonesha example, na hiyo example iendelee na wengine waendelee kuleta majenzi kama hiyo. Nadhani mwaka kesho wakati tutakaporudia hapa, tukute manyumba hapa yamejaa ya kisasa kama igisi yanavyojengwa huku nyuma yetu. Hilo ni swali limoja. Swali la pili ni pendekezo, ni ombi, na ningeomba nijue kama wakapita wetu hawako hapa. Ningeomba wakaaji wa Elemyonga, najua kama maisha kweli ni madumu, ila sasa tujipiganishe yote ile nyumba ya nyasi tuzivunje, nyumba za nyasi tuzivunje, tutafute gisi yoyote, hata kakwa ni kanyumba kadogo kawe kanyumba kama mabati. Hii programu ya nyumba za mabati ukitizama cost, gharama unayojenga nyumba ya majani na gharama unayojenga nyumba ya mabati, utakuta nyumba ya majani inakukula pesa nyingi sana kuzidi nyumba ya mabati. Nadhani hapo sijui mtanielewa. Juu nyumba ya majani chaque année mvua ikinyesha, ingine mvua ikikuja, unapaswa uizue uweke majani yengine, miti itaoza, utabadilisha miti. Wakati nyumba ya mabati ukijenga unasahau. Kwa hiyo consommation ama dépense, una dépense kujenga nyumba yako ndogo ya mabati inakuwa inakupatia amani na inapendezesha nchi, inapendezesha nafasi na inakupatia ile hata mvua ikinyesha unajua kama niko nyumba yangu iko kwa usalama. Kwa hiyo ningeomba ndugu zangu wakapita wa mjini na sisi wakaaji wa mjini tujitahidi tuvunje manyumba ya majani, kwa tujipatie délai pengine mu 2024 jusqu'à 2030 Elemyonga pasipatikanage nyumba hata moja ya majani. Hapo tutakuwa tumeleta maendeleo ndani ya Elemyonga yetu. Pako gouvernement za Afrika, mainchi ya Afrika zinaanza kukombanisha hiyo programu ya kusema wakaaji wa mjini, wakaaji wanapoishi waache ile wanasemaga ka wasijua wanaita materme gani, kuvunja manyumba ya majani. Juu ya nini wanavunja manyumba ya majani? Pako raison nyingi sana zinazosababisha nyumba za majani wazivunje ili watu waishi nyumba za mabati. Baada ya hapo ndo panakuja masanitari. Sasa tunakuja kujikuta tuko na matoilette kama haya. Hiyo yote ni mambo ya usafi na mambo inayoendelesha mjini. Hayo machache ndio nilikuwa nataka kuzungumzia kwa ndugu zangu wa Elemyonga. Tutizame gisi gani tutakapoendeleza huu mji wetu. Tunajiita, waisha tukwambia kama si washiala après ne mji mwingine wa pili ni hapa.
Sisi Akomba siwazi kama tunaenda kujenga Akomba monument, lakini siwazi kama tutaweza kwenda kuishi Akomba. Akomba kama tutaenda kujenga, tunaenda kujenga tu ni monument kusema penye wazazi wetu walitokeaga tusipachie bure, tupajenge na sika nyumba kule, tuseme Bashiebulela nao waliachaga wajenga nyumba yao kama vile mzee wetu alijenga, walipandaga miti, wenyewe walipandaga miti, sisi tutajenga kanyumba kule. Ila sasa hapa kwetu ndio village yetu kubwa, tunapasha kuijenga kwa mali, kwa kila kitu chochote kile, tuendeleze mji wetu wa Elemyonga. Kwa hiyo machachi nasema asanti na Mungu azidi kubariki, tuzidi kuwa pamoja.
Na tukelele ete bino bito etane nebyo mbuka yetu oba yangene manga. Tushimushima totende niwe programme yetu nawaza nge chef wano kapita na beo tunankaribisha mangu anabana eno yanatenda kapita ete représentant wa président tatukenga leo nange taleo ebe ikyo bana bake ba juin tunakaribisha ewe karibu.
Mbaka kweli mbuka yetu ili na batu manga balinji.
Anasema maneno ambao presidenti anatoka kusema hapa yamemfurahisha sana tena zaidi ya sana.
Mano malinga matenda president.
Haya mawazo ambayo president ametoka kusema hapa
Nilola nyemo olonge mtole inji ine.
aliyatoshaga kwa mtu mwingine mwenye iko nje.
Nanambwela libo Elemyonga ibile Elemyonga sana, Elemyonga ibile mbele.
Elemyonga akamwambia Elemyonga ilikuwaga ni Elemyonga mbele, na ilikuwa kweli Elemyonga.
Na batu boecha Elemyonga mbele bino byebile bale benu batu balinji.
Na watu ambao watarudisha picha ya Elemyonga kwenda vizuri ni nyinyi ambao mnapatikana huko nje,
Lumbaka bechu bashikala anu tatole nangu, tatole nangu.
kwa sababu sisi wenye kubaki huku nyuma hatuna nguvu.
Nde iyo ate alobole libo kweli iyo motenda ili angine.
Alimjibia kwamba hilo wazo lako ni wazo nzuri sana,
Nde tube yose mwamu mwa Mungu.
ila tuweke vyote mikononi mwa Mola.
Mbo iyo nkilile twafurahi malinga usha president na masangwa sangwa male mwetu mda.
Kwa hiyo naye amefurahishwa na hayo mawazo ambayo president ametoka kusema, kwa sababu tayari yalikuwa yamekutaniwa ndani ya mioyo yao.
Betu tuna malinga ola tutumu tuli mukata mbuka.
Wao tayari wameanzisha harakati za kukata mji vizuri na maveni.
Sasa batu tuno siba iba tabana tongo obyangine.
Watu hawajajitolea kuwaunga mkono hayo mawazo yao.
Lakini mamo deja malo mesa mbile twa bosi signal sosi balabala na chabu ite na chingi chose chi.
Tayari wamekwisha kufanya kroki ya ngambo yao ya mji wao hapo.
Iyo niki ena imani malinga mani mitende batenda president no twashukuru mana.
Hayo ndiyo mawazo yao na maneno yake ya kusapoti haya mawazo ambayo presidenti ametoka kusema.
Ine mubuchi bwana iki buchi bwa tena lya Asende Bilombe alinoti.
Yeye wanamuitaka kwa jina la Asende Bilombe Joseph Alinoti.
Alinoti. Ini ya pita wa Elemyonga ya abili.
Yeye njo kapita wa hiyo Elemyonga ya pili hapo.
Mikono juu, tupige kabisa mikono,
Nashukuru sana. Hapa tulikula ng'ombe yenye nakula batu yote benye banaitiwa hapa, na tunatia kichwa ya shefu wetu wa groupement yetu hii yote mwenye mkutano Ebolela hapa anaandaa kichwa yenye atapelekea shefu wa groupement kule, kwa sababu ile habari ijulikane, shefu wa groupement anakula mwi ng'ombe naisha pale.
tupige mikono. Ona ba mtu watola emo etu, unaetola telefone, unaetola franga, unaetola ingi itu yose ili tunaona omwene mzee François omeyo na oloche Yohano mpaka batu bose tabana omboloa nge wachiminya unakaba na chiminya itu fulani nange watola itu fulani ebe ola nyeyo wana na yo mumfuko ushile mibi deja ebe lwalo undu bibyo ebe lwakonea.
Ndio.
Kwa hiyo eyo tunaonda tosemye
Na neno mapapa yangu ya
batu banacha anya wenda aluibelela anaye aleli papa atena ni aotolelwe elyo
Mangula shika chile mbochi bi.
amangela shaka chile mboti toshina mani
ilikuwa
lakini ole walocha anya letwilanda laikete leo la mwisho.
labda.
Si vile
Lakini siyaona hata mwangaza hata moya kujuana kama tuko hai. Sasa mimi ningependa kwanza wanamke kwanza bote bangishimama kwanza gisi bako tu kwanza. Wanamke bote tu kwanza bangishimama kwanza gisi bako. Wanamke depo nilikuya hapa, mimi nilifika njoo hapa jana. Si vile? Na kama nilifika hapa jana tuko ba mingi hatujuani. Margeni masura, margeni nilisema mimi jina langu ndio Debora. Lakini mimi sijui kama nitakuwa ni wangu nani au na mimi naanza kuwa ni nani kwa ule mtu. Na mimi sasa na mimi ningetaka na mimi bafanye nini? Banioneshe mzuri gisi toka tunaitana ni wangu nani, ni mkubwa, ni mloko, ni rafiki, ni nani. Na mimi ningependa
Komba wambama na ibejo. Tole bashi mwene mga bashimbamba bashiala. Nyumba ya ebolela ebolela abile na nyumba chinachi mshiala hapana ibe.
Ibochwa. Tomuunda to ibochwa. Make malenga male mangene. Make malinga male mangene. Lakini waungwa alalu mtocha ubole wane beni. Ubole wane beni. Bo osango locha omuntu umo wogike atenda nibo ine nile bo nike pasteur. Ay pasteur awe beni. Pasteur ale wane molo. Ndera nunginile obe molo. Sasa bibi to apasha to ete. Nge nabo ine bino nyetu numba ini mela. Sawa? Ini mela. Nyetu numba ini wa mwisho nyetu numba ini mela. Na bane bato. Bane babo bose bapashi babu chine wane bwankubwa bwankubwa bwankubwa. Babo bana ntwana bochine bwankubwa ke mwana pasha mboche beni shiolo. Tata wanso shinde Yesu aili bibi tushimo twashika bibi tumwa tuingela mbyachi ebibi. Tata wanso bali biki baba kwetu ngwiko ndi kucho tata wanso. Lakini babembele shiolo. Shiolo tu. Shiolo. Na ine nde Fataki na Andelea yo abo bocha tata wanso shiolo. Mbakachula komba olya. Tona mbocha tata wa msoshi. Ele ashicho bwankubwa mbachana abuchi wa kimolo bwana mkubwa. Muchi wa tata. Tata atale bino wane bacha pasha kuchulo tata. Lakini baba tabikyo wacha mimi njo nizalaka. Mimi njo nizalaka bwana yako. Umeona babu wa mimi njo nizalaka bwana yako. Lakini ale tata los. Ya nyemu tule ano. To ete bibyo. Ewa tocha. Apari tocha ole ale wane mwana. Imana ma mkubwa etami ale wane mwana. Naobe ni mobocha obe china lyane. Ewo ole ale obe. Ono mwana mwana bo china le na tena china lyane ibe wala tena ola bocha nto china ibo ocho ale achi asoke. Ono abo china achi asoke kiuchi kwa china. Amen. Amen. China leo bebile longusa china leo bebile longusa ashete bile. Ainge achi atata yose ale china lyane. Tonga no hivi. Andelea ono ibe cho ale wane mtu. Shiolo yanasema hana yanasema achina lyane watenda ni moboche we o mwatumu
Tea achinjwa.
Osa ya mulumanga ulyobiyu.
Aseme ni kosa kubwa kwa hii mkusanyiko.
Mwaula nano tamushie mwamanya bitu bile nnumsenge.
Aseme ingalao mtakwenda kumaliza mkutano wenu, amtaenda mnajua mambo yanayopitikana katika mji huu.
Ata munatenda machumba mabelwe mayengwe na pita ngata leo tamwatenda emo.
Kusema manyumba yavunjwe hivi na vile vifanyike, na kapita hayuko, basi hayo hayana nafasi.
Eyo iya ni munyeka.
Hilo ndio neno ambalo amekwenda kulaumu.
Sawa, byatosha bibyo.
Haya yametosha hayo.
Sawa, twalika presida wa Baba she ala tenda ali naye mutangazo kidogo ya shetani. Karibu.
Namuwa ibalobe ibochwa tuli na nsawa mwechi otwalo upata mbele ekolo mbuka ya balaa.
Anasema wanahabari ya kilio ambao waliipata hapo jana kutoka Baraka,
Numba ya Ichiba,
nyumba ya Echiba,
wetu mwambaka ukyubuchi bwechiba
kijana ambao anaitwa kwa majina ya Echiba
ashimokela kela ano eto mikwabo manga
alikuwa na roa roa hapa kumikwao sana.
Na oma telefona nani ile ba mbwela ni bwa wa ole abala.
Wakati ameshika telefone hapa, wamemwambia kwamba amekufa hapo Baraka.
Miwechi na ino engile mo kyalo te ala.
Na hili lingine analijibia kama vile ala,
ete byatenda oto mochi wa mboka jirani,
kama vile jirani ametoka kusema,
nachaula nibwe kwa niaba ye ala
anaweza kujibia kwa niaba ya ala,
wa wanuna byangeni
amelaumu vizuri,
lumbaka achinjwa apita,
kwa sababu achinjwa kapita
ashachelela aimana atende ino,
angikosa kuwa hapa na yeye angalistahili atoe 1 2 3,
na eyi yatuma walaumu
na hilo ndio limetuma ulaumu.
Walaumu byangene tata.
Umelaumu vizuri,
lakini tona mubwela bena bose barano,
lakini neno ambayo nimependa kuambia nyinyi nyote ambao mmekuwa hapa,
enwele mboka ye ala,
hii ni mji wa ala,
na yosi na miembe yosi ye ala,
na mambo yote mipangilio yote ambayo kwa ajili ya huu udongo alitaharibika.
mwingine aleni tete talishikone Bena bose bale na miembe,
Nyinyi wote ambao mna mipangilio fulani
ieta bitu bya endelea no
ya kufanya mambo ya maendeleo katika mji huu,
mulushe na tobi eta na mwana mbatu watirichi.
mulete tu na vitafanyika, Na Mungu atubariki.
Beni bochwa sawa tumuunda to tolo chibyange neno yono atanda mzee Mauta uni mzee Mauta ono
anapenda aoneshe vizuri ili neno ambao mzee wetu wametoka kusema,
ngama bashe chiba bale ele chiba,
ikiwa bashie chiba ni kiziwa,
wachwe chiba o
ndio kwenye kiziwa kinatoka huko,
iba mucho wake we chiba okyo ndanga mucho mona mno ewe bilya nga Sefania mionde ne muchungwa mionde tuma wake mwana mionde abucha ale bile achwa bila mionde wa ishetabo yaenjilelela china wabo.
zake wa hiyo kiziwa kama mnamuonaga Yeye ndio hivyo vyote.
Sasa na bibyo wale bene bene weto yetombo na yanyeka ile bibyo
na hiyo yenye analaumu kweli ni kweli,
lakini mwami tikyola nyama yajitolemo,
lakini mwami akulage nyama ya sikio moja
tato chambo chose
kuuliza ngambo zote
tatwike ngama kapita lwala
atujue kama kapita ameumwa, lakini anajua yote.
ila ike byose, Ule watenda mbeni bo mchwa nyama wakile ole mwami wa groupement
kichwa ya ng'ombe itaenda kwa mwami
na msuna wiki apita na osa msuna
basi na kapita asingelikosa mnofu na
ta emineo soema iwe na msuna waenda.
Yayo ambayo mnayosikia, alipenda nyama akakataa kusanyika.
Ebolela oye! Oye! Benye bakusomaka.
Oye! Oye!
Ebolela juu
juu juu juu zaidi.
Mbele. Mkubwa yake yuko hapa nani? Bwana
Mlongecha.
Unamjua ule wa Uvira? Wala. Huyu ndo mkubwa. Ndo mkubwa wake Mlongecha. Bibi yake iko hapa, watoto wetu hapa.
Bange babo tuita na bicha bana babo
Mtoto wa Badiri unamwona? Si mnamjua ule? Mtoto wake huyu, mdogo yangu huyu ndo mkubwa kwa Nzuruni. Anzuruni ule babu yenu mwa kusema sema sana. Dada hapa, dada huyu. Dada yetu huyu. Ndo dada yake. Ndo dada zake.
Ndio dadangu wa mwisho huyu.
Tutamuita shangazi. Bo, sawa. Na huyu bwana si mnamuona. Ni mdogo wetu Uvira. Bo, tunaita familia.
Sema jina, sema jina.
Mfaume Fataki.
Joel tenda jina.
Fataki.
Okay.
Ngine cameraman. Ngoja tumweke cameraman. Ngoja tumweke camera. Aseme.
Ashraf Fataki.
Ah, sema tena.
Ashraf Fataki. Ashraf. Ashraf. Mkuu wa sente leo twaleta bakama. Mkuu wa sente leo. Juma Fataki mukyungwa ngoma uma audio Juma Fataki maudio male Jackson.
Gerson. Gerson.
Pastor. Yale na wakemse ano. Wane mwana chaono. Wena konte. Kiwena mela maikyo Na
Wake Mwambaka. Wake Mwambaka ule.
Waje wawaone, wengine hawana masimu ya kabambi, wanapenda waona hapa, hawana masimu ya kabambi wengine.
Ono wake Mwambaka Glory.
Basi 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 sasa bana.
Ole Zaina Joseph.
Acheni hivyo vitu bana.
Ya kendomeno iwe ni Huseni Ibolecho.
Huseni Ibolecho.
Huseni Ibolecho wale na wake wato tabale ano. Ba Yosefu Ebolela. Yosefu asukule Ebolela.
Mkubwa yake yeye. Mkubwa yake.
Yosefu asukule Ebolela.
Unasema mkubwa yangu ili twamanye obi ego reference.
Bano. Bale bange bale ole.
Bange basele.
Baba protocole ole.
Bale bana ba eche Ebolela François. Onwi mela ekiuchiwa Abdalla echa. Onwi ula ale Asha Buchunde. Ono wa anga wantoba.
Songa ba pilipili.
Maria echa. Maria echa. Mse awasende ala abon. Mzee wa Bifaransa. China. Sofia mwana wa Saidi Wakomba. Ye wale wani mbolo.
Acha.
Ono kiuchi wa Saidi. Saidi Abengwa. Mwana wa Abengwa lwatenjalo elo ekachi. Ana kalo yoshile mdomba ekachi.
Yes.
Lakini Saidi Wakomba.
Eti Yesu akanyanga. Eti Yesu amkanyanga.
Ibochwa. Bolongo bwa Lutu ono. Lutu, nde mwiki Lutu. Mwene Swema. Bana ba Meswa. Rutu ale mwana wa Meswa, Obedi Meswa. Ono ale mwana mkyo ole wa Obedi. Na yake acheno akondwale ma. Wakondwale ba China, tenda China. Marie Thérèse. Sa wana tenda China wana.
Ine ni kyobochibwa Obedi Justin Meswa.
Voilà.
Iyo
Tena sawa.
Ibochwa. Ono ale wetumwamba wetumwiwa. Sawa? Mwana wa Alenge. Mwana wa Elena, wi Alenge. Mwana wa Elena.
Mama yake ndio mshebulela.
Nyake iyane achi eto achi. Ale wetumuiwa. Ana wa Rajabu Etamia. Etamia bile représentant wa lushinya kalose bolonde kinama. Abila onda bato sana ete msembwa bara. Woni wa kemsea. Balume ana omwale ukambie. Bose de wale egoma na ungali mkambi. Na kyale atwa Nyarugusu. Sawa. China nde nabo tenda.
Nani? Mama.
Machozi.
Ono wane mwana apashwa apate tunzo. Nde mwike tunzo.
Ucho.
En tout cas, sawa sawa na tata Nzuruni.
Bubabile.
Sawa sawa na tata Nzuruni. Ewa tata Nzuruni ewe witende.
Babile.
Ewe bali watu waongoza ba.
Babile.
Onu bachana ewe obalumiana. Everine, en tout cas chibile namona meso meso kaso nimulonda sola wini. Sawa, Everina wa Rashidi François. Hapana François ine. François Rashidi wa Uvira. Wane Molo. Mawe Odile. Odile nalumona ale sana. Ale sana uchilano Evelyn se akabisa. Odile François. Ole maanda Uvira. Ngobi. Sawa. Salima ala bukia Salima ono nyakiwa yuma abukia. Abukia nyo okya. Iba muchilema bwa mkubwa ni walu ni abucha ayake ati Salima. Ibake bana wale wa Uvira. Biki wana hotel mango na osanumba ilala.
Hoteli Tanganyika.
Wane bokwe.
Oyo lala hotel Tanganyika.
Waselemani.
Ole moshirika nada. Ale chéri wane mwana, ale chéri wane mwana. Dale chéri chéri. Ale chéri wane mwana. Sawa? Chéri Mwashite. Represent of artists. Represent of artists.
Ewe, lakini Mwashite. Mwana wa tata Jerome. Shiolo Jerome. Makale Shiolo. Tata wa Nsoshi.
Shiolo.
Shiolo no.
Wane molo. Wane mwana wane molo.
Alo Norina.
Bwakese tomona aika andika wane molo.
Wakese kabisa.
Ono yetabo. Umukyunga ungo lakini tabi mu otwale myonga bale bose bamu otwale myonga bana manyo bale ati wane mwana yi basi sawa. Wane mwana. Aben Sofia aben wan Sofia ashitenda mangawe. Ami ni shikia moto mungabo. Nishikia to bolonde wala to bolonde. Ono ale wani olu. Mwana wa Dona, Dona wa tata Yohana. Manu machenja mano. Wanu byala mamo ashikucha. Alo kucha sasa iwanja akanisa wangu tata male mebo alo kucha alo. Na Yohana i mwana wibechu. Na ukiongwa akomba wa mbamba ibechu. Voilà. Ucho olo acho olo sasa. Monga.
Bashi
Ono yakendome yono.
Bano ole bashishile bana njwa picha.
Yakendome iyo Monga Dona. Monga Dona. Bakyolo ba Yohana ibechu. Sawa? Bakyolo ba Yohana wibechu. Sawa? Akyu ana wa alolinda.
Papa.
Twatenda numba ibechu.
Ingia, ingia.
Maka video, sio video.
Ni video.
Yohana abile na wake ntungu chibwa eri Monga. Sawa? Yohana abile na wake mtungu chibwa eri Monga. Eri Monga na Yohana inabo omo. Lakini Yohana mwiwa bashimuma. Eri mwiwa bashitando. Sawa? Bano bino bamucho wake wa isebo la bashitando. Bano bamu isikia.
Bamucho ya
Dona tala
Ndope, wale mwana.
Bamucho wake
Bamucho akiwa shiolo
wa eri wasewa abantu bashitando.
Shiolo abwe.
Abano bale bashimuma. Lakini bose bakyolo ange tokyololo twibechu sawa. Na banu basoshi bano ibato. Kana seki wa ono imsoshi na bano ibato. Ono kiuchibwa maono eri Lakini ale ema onde.
Susole.
Susole. Ono kiuchibwa Andrea Lolacha. Ano ala bukia atata. Andrea Lolacha ala bukia atata. Na ine nalu yana nakemia amanga sana kwa kiyola mwenu mya asike.
Mushende Ebolela. Ale na bake bato sawa. Lakini Lwichi i mbolo wa Ibechu, attention. Tubene bya sawa, tusaki ma confusion. Lwichi i mbolo wa Ibechu. Kemana kisha Ebolela ale Lwichi, kisha Lwichi ale Ibechu, na kisha Ibechu ale Pene. Sawa? Ngamba tumonda tukabenya maselo asili. Nganile na bano bapashwa bambe okolo. Ine ni ba obo. Bano nga bale na Ibechu. Ibechu apashwa aba okolo. Ewo bamme bale chibechu obo. Pene ngale na bano bose, Pene apashwa abae okolo, na ebo baleche Pene obo. Bibi bila asili ebembe. Twanashia byetu bye kyungu, twashia bitwa ishezi biki.
Ndo utanifunza.
Na bon. Ono i mwana wa Daudi. Daudi nde Daudi ale nto walo ombelecha bato manga. Nde mumungwa bibi. Daudi ale nto walo ombelecha bato manga. Na lumbaka lwaki ombelecha bato manga, alushika sola yangene. Na wake mwana iyo kibuchibwa Lwichi. Tomona ale abucha. Ekibuchibwa Lwichi. Mwana wa Daudi. Na wake machi yono mwana wa bakechi. Washo ashandika mu chwa Burundi leo. Ono ale Papi. Papi i mwana wa Lwichi, mwana wa Machumbe. Machumbe achulola nwabile msola. Balola mabulonde sana. Balola mabulonde sana. Nonge nalola manake manga. Mpaka iyo bino ashisakano ani nchinu suku tu. Na nonge nilonge Daudi. Iba nge mwana baenda picha sa. Na wake bachishisa ndotolo. Echi wazee tatike mwana yake.
Msikie kwanza huku.
Ingia.
Spécial.
Elena. Abe ni bochwa. Ono mwana ono andilo Chimina, ono mwana andilo Chimina. Na babembi kotana ibo ishi chimine ikyotolwa na wobe. Abe nukambono. Ono Elena ndiye, Elena yabucha anyaki wa ono. Abucha anyaki wa ono iyo. Angalia watoto yako.
Kunatoka jina yako.
Sawa? Watakuwa wanakupatia nini, nyama mkubwa watoto yako. Sasa andilo Chimina. Inyake, alo, mwele wakati mbele ya vita lya 1996. Alo buchwa 2000, ame buchwa 2000 we. Bato bamwake, ai 2000, bato bamwake. Nyamwi mwake, ine na sena. Naya nakile Tanzania. Iyo sanga inyake ale bubwale. Nana mona ata shina shika ewe. Nana mona shina shika ewe. Tuma ngwenda iki mitema ya bibi. Tumungame. Nana mona shina mshikana na nyake mpaka ukambi. Twana ba jeto emo. Lakini nyake kyo batatu. Nyake kyo batatu na chi yola ngwe, bale ba, we mzee, si, yani, ebile mwambaka. We kijana we. Mbona una jeto bana huyu mama huyu? Sasa twana la mana manake, lakini sasa ale nkambi uki wa mtu manga manga, ewana ikata yake jeto, na ngena na shikala. Sasa lelima tu ankambile, akile, tatubile twike wale. Sasa mango mali Bukavu ele ville ya mulu. Unamanyiwa Bukavu. Sasa bashini mise, winyaki ngai mosola pombe. Ni machi wa bashi ngai motenda ni machi nga wa babeni. Taimo tenda bibi. Ngati ni wa Elemyonga ni na wa mwana che, ashitocha, wabo, ala Elemyonga, wa Elemyonga unamanya beni. Ni wo pasteur, atati ni pasteur François. Oki ntu anamanya yi, bashi intéressé. Tata Nzuruni wa kwanza icha audio. Ono mtono mumetunzwe ono. Ale rassembleur. Ale beni? Rassembleur. Rassembleur, iba Daudi bano. Iba Daudi, tabikyo bula mjamaa. Na lomo tabikyo onjwa. Sasa, ibya alomone. Ibya alomone. Na ono yake Ndome, mwana w'Ehembe.
Mwiwa wa Bamate. Wono mwana w'Ehembe, mwiwa wa Banyarwanda. Benwitabele. Ale, sasa bino twapashwa twende picha, tabashile wala twandwa picha ya basoshi. Twende picha na yebo. Mzee akaba. Abe, bake machi tana present bake machi. Na bake machi yono. Umobochine tata, lumbaka Bwakese ale wane mbolo. Bwake. Sawa, sawa, sawa. Abe, ni shiolo wake. Ile ni seki w'Ehembe. Ni shiolo wake. Seki ono. Sasa, amo tochangale benyi. Obibi ole weto mwana. Ehembe ale wane mwana. Ito mbocha shiolo. Sawa. Na okyo ale mto w'Ehembe. Lumbaka ebwi wane mbolo. Bechu tole bato, bato, bato. Na babu chobe achi, Rashidi François. Na Bwakese Isambecho, mto na mbolo. Mewa ma bashi bani bano alubomba. Abo pita buki batalila. Omwishelo ono ale babenyi. Lola batabiki basholo wa. Mango banyabi byosi sawa. Bo pita bale batalila. Atabiki. Bana biko. Lumbaka twanja na pene, ole bamo bashishileo. Bala bashishileo, bashichola unuma. Yeno rapport achola nibo ebange bapashwa bailombia, lumbaka lengo letu lele tumanyane. Sasa nanongera shiona Tomboye Ala, Ishinlembwa Milingita Tomboye Ala, ashi aloche bake bato.
Kwanza, ono mutende i Tomboye Ala Ishinlembwa Milingita. Mwana wa Salumu Bitangala Ishinlembwa. Ino nile na bana bali nzima bino, bali bana ba ntoba, bali nzima. Ibi ni eji. Ba achi babili.
Sawa. Sawa. Bachi babili.
Présenter batute ba eke na kila ntu ilondobola ewi mwene. Na wela fulani shingila ewa ule atende awo. Twaya bino, tuli ndo shipene bino.
Kuya bibi yangu. Ine iwikyobochibwa Pene Rashidi Bawelwa. Nyumba ya bashipene Ebolela. Na ishi kwa Mboko. Nile na wane machi yano. Twalobotwa tule babele, omwe wa ule. Uwa bwi mubuchibwa André Bawelwa. Asante sana.
Witende.
Nikyobochibwa Masa Wanyange Watwa. Nikyobochibwa Masa Wanyange Watwa Mbamba. Nkyo olo wa maano. Tati Andrea Nyange.
Nikyobochibwa Ilongecha Abo Joseph Ishimbenga. Mwana wa Daniel Ishimbenga. Twalobochwa tuli bahambaka basato, lakini washikale ni mwana. Ila ano nile na mwana wane mbolo. Ikyobochibwa Alota Salvien. Kaka ikale ano.
Alota.
Kamwishi Bukavu. Na hata kacho mwana ya mkutano.
Frère, mbona umu ando eta désordre, papa?
Tutwesha Uvira.
Tabili bibi bwana, tabili bibi.
Kwa bule.
Una undo wete bibi, una undo wete bibi.
Kwa Ishimbenga. Ale batu basaka
Eni ula.
Tuli byako soda, ano tuli byako soda. Est-ce que
nile mwana w'Eninga, wela numba yake abele. Eninga alo ukonda bake baachi babele, wake machi wa kwanza alo ubota bana ba mlume basato na bana ba machi basato. Na mbabo bana ba mlume basato, umuwashi washikala babele tabale ano bale ubanda ne. Wake machi wa abele abochile bana babele, Umu iyo leo sile mu sisimua batu wale wa kwanza na ini wa abili. Bo wa ule wa kwanza wake mwana wa kwanza wa mlume iyo ono bine. Na bangi bashikala bashika balumbuka. Na ine wane mwana wa kwanza wa machi ale umbuka tatu ano, na ono wake wa abele, na ole umukiungwa ole o radio Njoku iwanuma na ono. Sylvie Masoka Menga wa Bwanjo into uyo lanuma na ono. Na ono i héritier iwane mlume, wane mwana wa mlume wa kwanza. Bo wane machi wa abele iyo ono ale Menga wa Bashiminji na wake mwana womo wa ele nake iyo kyo kibutibwa Merveille.
Amina.
Na anuma na tata akyo uba tata wa mwanu ewabuchibwa Nondo Nyange na wake mwambaka iyokyo pamoja na wake machi. Baada ya Nondo Nyange ale Nyange watwa sekyomba Andre abo ti présenter mbele. Bo, sawa, iyokyo na wake machi ola. Ndio.